Hapa wakati naingia nimekutana na kina mama wanauza mahindi mazuri sana, wanauza ndizi nzuri sana, wanauza chakula kizuri sana, lakini ninaambiwa hapa hakuna soko. Ni kweli si kweli? Hakuna soko. Kilindi inategemewa kwa ulishaji wa mahindi kwenye taifa hili, lakini tunaona viongozi wa CCM hawawajali wakulima. Wao wanakumbuka tu kuweka barabarani kamba na vinginevyo kuwadai wakulima kodi, lakini hawataki kutengeneza mazingira bora kwa ajili ya wakulima kufanya biashara zao. Lakini ninaambiwa vipimo vinavyotumika kwenye kupima mahindi, maharage ni vile vipimo vya kizamani vya pole mkulima. Kweli si kweli? Sasa watu wa Kwediboma, tukitaka mabadiliko ni lazima tuanze na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunataka viongozi ambao watasikiliza na kutatua changamoto za wakulima. Tunahitaji soko la kisasa la mazao hapa Kwediboma. Tunahitaji wanunuzi wa mazao watumie vipimo ambavyo ni vipimo bora, vipimo ambavyo mwananchi na mkulima atapata manufaa bora kwa mazao yake. Lakini ninaambiwa kwamba bado kuna migogoro ya ardhi, migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Kweli si kweli? Tunaambiwa kwamba kata ya Kwediboma kuna mzee ambao mzee Hamisi, kutokana na fujo zilizotokea kati ya mapigano, sasa hivi amelala, ni mtu mwenye ulemavu. Ni kweli si kweli? Tunaambiwa na kata ya Msanja nayo kulitokea aina hiyo hiyo ya mapigano ya wakulima na wafugaji. Kweli si kweli? Kata ya Mvunge nayo mwaka 2020 kuna mkulima aliuawa. Lakini pia migogoro ya ardhi haijaishia hapo. Kuna migogoro ya mipaka ya kijiji kati ya kijiji cha Gutu na kijiji cha Ngobole. Ni kweli si kweli? Na mgogoro huu kati ya kijiji cha Gitu na Ngobole umedumu kwa miaka 18. Jamani, miaka 18 ni miaka mingi sana. Tulitegemea viongozi wetu hawa, madiwani, viongozi wote wanaolipwa fedha za wananchi, wanaolipwa mishahara, kuhakikisha kwamba migogoro hii inafika mwisho, wangekuwa wamewajibika. Miaka 18 ni lazima watu wa Kilindi tuseme sasa inatosha, tubadilishe, tuweke viongozi ambao wao watasikiliza na kutatua mgogoro huu na kuufikisha mwisho. Kwediboma safi, Kilindi safi, kina mama mpo, vijana mpo, wazee mpo. Migogoro ya ardhi imeendelea kuwepo hapa Kilindi na sehemu nyingine za nchi kwa vile wananchi wamepuuzwa kushirikishwa kwenye mikakati ya kupanga namna bora ya matumizi ya ardhi. Sasa hivi watu wanatumia ardhi kama vitega uchumi. Tuna madalali wengi wa ardhi ambao wameingilia kununua ardhi kwa bei rahisi kutoka kwa wananchi na kuiuza. Lakini pia tunahitaji mkakati mahususi wa kuwaelimisha wananchi kuhusu namna bora ya kulinda na kubaki ardhi yao. Ardhi ni rasilimali ambayo haiwezi kuongezeka, ipo pale pale. Ni lazima tujue jinsi ya kuitumia na ni lazima wananchi na halmashauri na wilaya husika ziwe na mikakati endelevu, mikakati bora kwa ajili ya matumizi bora ya ardhi. Tuweze kutenga ardhi kwa ajili ya wakulima, tuweze kutenga ardhi kwa ajili ya wafugaji, tuweze kutenga ardhi kwa ajili ya matumizi yetu yote ya maendeleo. Na naamini tukifikia hapo tutaacha kuona migogoro ya ardhi.